Wananchi wa Songea tumekariri kwamba uchumi ni mahindi tu. Ukweli ni kwamba uchumi sio haiko kwenye mahindi peke yake. Yeyote anayefikiri anaweza kupata hela kupitia mahindi pekee katika wilaya hii hajajua uchumi mwingine. Kuna uchumi mbadala, kuna ufuta. Ufuta katika mkoa wa Ruvuma mwaka huu wa 2024 kati ya mwezi wa 6 na mwezi wa 8 tumeuza kiasi cha shilingi bilioni 20. Bilioni 20 ufuta umetuingizia katika mkoa huu. Wilaya ya Songea peke yake tumezalisha zaidi ya kilo 2000 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 700 ufuta. Kwa hiyo serikali hii imewahimiza na inaendelea kuwahimiza, shughulikeni na mazao mbadala, achana na kung'ang'ana na mahindi peke yake. Kwanza kila mmoja mahindi anayo. Ufuta unahitajika sana nchini China, ufuta unahitajika sana nchini Irani, ufuta unahitajika sana nchini Uturuki. Duniani kote sasa hivi watu wanatafuta mafuta ambayo hayawezi kuharibu miili yao. Mafuta ya mazao mengine inasemekana yana shida sana kwenye mishipa ya damu, kwenye moyo, yanasababisha vitambi sana. Hata kama una kitambi, lakini kwa kweli mafuta yale yanajaa kwenye mishipa ya moyo. Mafuta pekee ambayo yamethibitika kwamba hayo hayana tatizo kwa afya ni mafuta ya ufuta. Ndio maana kilo moja ya ufuta inauzwa mpaka shilingi 3,800. Kilo moja ya mahindi inauzwa shilingi 700. Kilo moja ya ufuta inauzwa shilingi 3,800. Simamia mahindi, tumia nguvu za kutosha kusimamia ufuta ili wananchi waongeze kipato chao. La pili, mapato lazima yaongezeke. Halmashauri ya wilaya Tunduru kwa mfano, mwaka huu imekusanya zaidi ya milioni 600 kutokana na ushuru wa ufuta. Milioni 600. Mkipata milioni 600 kwenye ufuta peke yake, mtashindwa kujenga zahanati? Mtashindwa kununua madawati ya watoto? Mtashindwa kukarabati visima? Kwa hiyo maendeleo tunaweza tukayasimamia wenyewe kutokana na uchumi wetu na uzalishaji wetu. Kwa hiyo tunataka mapato ya halmashauri yaongezeke mwaka kesho. Tunataka kipato cha mtu mmoja mmoja kiongezeke. Serikali yenu itaendelea kusimamia soko huria ili lisiwe soko holera, liwe ni soko ambalo halinyonyi watu. Tutauza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, wananchi mtalipwa fedha zenu kwa wakati. Mwaka huu waliouza ndani ya wiki moja walipwa fedha zao 3,800 kwa kilo moja, wengine 3,400, wengine 3,000. Hakuna aliyeuza ufuta chini ya shilingi 3,000. Wote ni 3,000 mpaka 3,800. Ukiuza mapema ndio bei inakuwa nzuri zaidi. Kwa kufanya hivi umaskini utaweza kupungua. Kwa hiyo nategemea mwaka kesho nitakapokuja hapa mwezi wa 6 nikute mmenunua wengine bodaboda kutokana na ufuta, wengine mmejenga nyumba za bati nzuri kutokana na ufuta, wengine mmeanzisha magro.